Alama Media.
Uhali gani mpenzi mtazamaji wa Alama Media? Tunakutana tena kwenye kipindi chetu pendwa cha Sport Comment. Kipindi cha Sport Comment ni kipindi ambacho kinakuletea taarifa za michezo na burudani. Leo tunakwenda kuangalia mchezo wa Yanga na Al Hilal Omdurman ambao unakwenda kupigwa tarehe 26 hapo kesho. Sasa leo studio tuko na mchambuzi ndugu Victor ambaye yeye ni mchambuzi wa kandanda. Yeye hana timu huyu bwana, au mwenzangu na timu?
Kwa asili ya Kitanzania tunazijua timu ila ziko moyoni.
Aha, ko yamkini wewe ni mchambuzi lakini una timu moyoni tu.
Timu iko moyoni, lakini kwenye swala la uchambuzi tunachambua mpira, sio upenzi wa mpira.
Okay. Unajua watu wa familia ya mpira, hii ndo wiki ya heka heka sasa, ambayo ukiangalia watu mioyo inataka kupasuka. Wengine wanasema Yanga anafungwa, wengine Simba anafungwa, lakini leo ngoja tuanze na mechi ya Yanga ambayo ndo klabu bingwa. Hawa Yanga ndo mabingwa wa nchi na wanawakilisha nchi kwenye michuano ya mabingwa, na Al Hilal Omdurman ni timu ambayo imekuwa ikisumbua Afrika miaka mingi, ikiishia robo fainali, wakati mwingine nusu fainali. Hata mwaka jana Yanga imetoka robo na ametoka robo, na hata mwaka ule Yanga anatoka alitolewa na huyu huyu, na leo wanakuja kuanza hapa da. Una mtazamo wako ni upi katika hii mechi ambayo watu wamekodolea macho na kila mmoja anataka kujua nini kinaweza kikatokea? Wewe uchambuzi wako ukoje?
Ni mechi nzuri, ni mechi nzuri, ni mechi ambayo ina ushindani, ni mechi ambayo imebebwa na historia. Kama ambavyo umetangulia kusema, hizi timu sio kwa mara ya kwanza zimekutana na ni timu ambazo zote zinapatikana kwenye ukanda wa CECAFA.
Naam,
Al Hilal amecheza michuano ya CECAFA pamoja na Yanga.
ndio.
Kwa hiyo ni mechi ambayo kwa namna moja ama nyingine ina mvuto wake, ina mvuto wake.
Okay.
Ukiangalia historia ya Al Hilal na historia ya Yanga, Al Hilal ni kubwa kuliko Yanga.
Na naendelea.
Ni kubwa kuliko Yanga kwa maana ya kwamba kiumri, Al Hilal imeanzishwa 1930, Yanga imeanzishwa 1934.
Sawa.
Yanga hii ni kwa mara ya pili sasa anaingia group stage, au tunaweza tukasema ya tatu ukiondoa ile ya mwaka 98.
Naam. 98.
Lakini unapoiangalia Al Hilal historia yake yenyewe, hizi group stage amecheza mara saba,
Al Hilal mara 7.
mara saba. Ina maana hii tuliyokuwepo kwa maana ya 2024-25 ni mara ya nane.
425
Al Hilal amecheza fainali mbili
za klabu bingwa,
za klabu bingwa, ndio 1987 na 1992. Al Hilal amecheza nusu fainali za klabu bingwa tano,
nusu fainali,
nusu fainali tano, 1966 fainali ya kwanza amecheza, kaja kucheza 2007, kaja kucheza tena 2009 nusu fainali, 2011 na 2015.
nusu fainali hizo
Na hizi group stage ambazo ameingia Al Hilal tunazozihesabu nane pamoja na ya msimu huu, ya kwanza ameicheza ni elfu moja not elfu moja ni 2014, 2017, lakini ule msimu wa 2020 19-20 mpaka leo tunavyozungumza amekuwa anacheza group stage mfululizo
ndio, ndio pia mfululizo. Manake ni timu ambayo ipo kwenye ubora wa robo fainali.
tangu ndio, lakini vile vile kacheza quarter final mbili,
Sasa Watanzania unataka kuniambia kwamba tutegemee kwamba tunakwenda kukutana na Giant au kamserereko?
Kwa historia ya Al Ahly ni giant kwa Yanga. Ukiangalia rekodi zake za mafanikio alipofika kwenye Champion League na Yanga, mafanikio yake ni tofauti. Lakini mpira huwa hatuuangalii kwa upande mmoja tu wa historia. Mara nyingi mpira ni mchezo ambao unabadilika na huwa tunaangalia current position ya mpira uko kwa kiasi gani.
Ndio.
Yanga fomu yake ikoje, Al Ahly fomu yake ikoje? Kwenye hizi group stage tunazozisema za tangu 2019-20 mpaka leo amekuwa anacheza mfululizo, lakini Al Ahly hajawahi vuka pale kwenda robo fainali.
Naam. Hivi mwaka jana hakuvuka robo.
Hakuvuka, anaishia hapo hapo kwenye makundi, anatoka.
Okay, makundi anatoka. Ah, kweli kuna miaka ule mwaka alikuwa yeye na Mamelodi na Al Ahly akashika nafasi ya pili, ya tatu.
Ndio, ndio,
Ule mwaka unaofuata akakutana tena alama moja tu ikamwangusha.
ndio,
Ilikuwa anataka apate sare akapigwa.
ndio,
Okay, sawa. Sasa nakumbuka tukiwa off mic hapa ulikuwa unasema Yanga katika kipindi chote ilichowahi kuwa bora kwa macho yako, hii ndio Yanga bora kuwahi kuiona.
kabisa kabisa
Bado hata mbele ya mic unasema hii ndio Yanga bora.
kabisa kabisa kabisa.
Kwa mtazamo wako sasa hivi Yanga ni bora kwenye eneo gani kuelekea mechi hii?
Kwanza tuangalie rekodi ya Yanga.
Ndiyo.
Tumesema Yanga ameingia group stage ni mara ya pili,
Mara ya pili.
na tangu Yanga ameanza kuonekana kwenye mashindano ya CAF kwa maana ya kufika group stage, tunaweza tukasema huu ni msimu wake wa tatu,
Naam, changa na ule wa shirikisho.
ule wa shirikisho ambako alifika fainali mwaka jana, ile alikuwa na performance nzuri sana, napo akaweza kufika robo fainali, alitolewa na Mamelodi, timu ambayo ilikuwa imetoka kuchukua AFL, African Champion League, na ni timu ambayo ina wachezaji wakubwa, inafahamika, imewekeza pesa nyingi na mpira wao unafahamika.
Ndio. Nakumbuka. Nakumbuka. Ndio.
Kina Al Ahly wamepasuka goli nyingi sana kwa Mamelodi.
Wame nyingi sana mpaka 5, 6, hata Waarabu wanamkimbia sana yule ndugu.
Wanamkimbia sana. Kwa hiyo ni timu ambayo kwa ukanda wa jangwa la Sahara huku kusini tunasema kwa uwekezaji wake na mafanikio yake ya hivi karibuni, mara nyingi imekuwa inaishia ni nusu fainali, nusu fainali.
Naam.
Kwa kitendo cha Yanga kuwa imecheza mwaka jana, imetoka nayo draw bila bila nyumbani na kule South Africa, na aina ya wachezaji iliyokuwa nao, unawakosa wachezaji karibia watatu muhimu wa kikosi cha kwanza, ilikuwa ni jambo kubwa kwa Yanga, na yale mapengo yaliyojionyesha kipindi kile, ukiangalia kwa mwaka huu kwa kiasi kikubwa wamejaribu kuyakava, wameongeza kikosi chao kimekuwa kipana zaidi kwa kuongeza wachezaji ambao ni more experienced zaidi, wana uzoefu na michuano hii na wamesha prove kwamba ni wachezaji wanaoweza kutoa matokeo.
Bila bila. Ndio. Kuyaziba, kuyakava.
Nilizungumza off mic nikasema Yanga ilijawa na kiburi tu cha ule ushindi iliyokuwa inaupata, ikapunguza kile kiburi, kikajifanya uchu, ukajifanya upungue, ijiamini sana, lakini isiwe na concentration kwenye game, pressing game waliokuwa wanaifanya haikuwepo, na huenda hayo matatizo hayo, japo hatujaambiwa exactly na uongozi nini kilichofanya kumuondoa kocha Gamondi, lakini huenda viongozi wa Yanga waliangalia ile performance tangu msimu umeanza, kwa maana ya kwenye ligi huku na yale matokeo ya mwisho ya kufungwa zile 2-2, ndio maana wakaamua kufanya mabadiliko.
Ndio. Ule uchu. Ndio. Ndio. Kocha. Kumnyoa master.
Kwa hiyo hilo swala la kwamba wachezaji ni wakubwa, ni wazuri, wamesha prove hilo linafahamika, wako hivyo. Unapokuwa na wachezaji wakubwa wale hauhitaji kuwafundisha mpira kwa sababu tayari mpira wanaujua.
Ndio.
Wale ni kuwaingizia ule mfumo wako moja kwa moja unaotaka wewe, Kama timu wacheze, lakini kuwapa morali. Sasa unawapa vipi morali ni swala ambalo liko technical sana, na benchi la ufundi wenyewe wanajua wanafanyeje na uongozi kwa ujumla. Nimesikiliza leo press ya kocha Ramovic pamoja na Ibenge.
Ndio. Ramovic.
Ukimsikiliza Ramovic, yeye anakuambia mpira anaotaka yeye ni high intensive game.
Ndio.
High intensive game. Kuna neno moja pale ameliweka, amesema yeye anapenda muda wote awe anashambulia kwa nguvu, lakini vile vile timu yake icheze in compact. Yani maana yake wachezaji wawe wanacheza kitimu zaidi, sio kutumia ile individual play, uwezo binafsi.
Ndio. Uwezo.
Hii Yanga ya matokeo ya karibuni ni Yanga ambayo ilikuwa inacheza kwa kutumia uzoefu tu, lakini ile kitimu haikuwa nayo. Kwa hiyo anasema yeye atakuwa na pressure, ataweka pressure kwenye mchezo, maana yake timu iwe inashambulia sana, inapopoteza mpira iwe inajitahidi kuchukua ule mpira kwa haraka na kurudisha kwake. Sasa anachokisema kocha ndio aina ya mpira ambao Gamondi alikuwa anaucheza kabla msimu huu wa ligi kuanza mwaka jana.
Ndio.
Walikuwa wanakabia juu, wanafanya high pressing, wanapopoteza mpira wanauchukua, wanaanza kushambulia tena.
Naam.
Kwa kila wanapopoteza mpira haiwachukui dakika nyingi, wanachukua ule mpira wanaurudisha tena.
Wanasema sekunde 6 wameshachukua
Kwa ni swala ambalo lilikuwepo, ni swala ambalo lilikuwepo, kwa linaenda kurudishwa sasa kwenye timu. Na kisaikolojia, mara nyingi makocha wanapobadilishwa huwa wachezaji wanataka kuprove kwa kocha mpya, kwa sababu kujihakikishia kupata namba.
ili kujihakikishia kupata namba.
Kwa hiyo kuna morali ambayo ni ya moja kwa moja inakuja kwa wachezaji.
Kwa mtazamo wako,
Ndio.
asilimia ngapi unaweka Yanga ushindi na Omdurman ngapi?
Sasa ili nitaje asilimia, ni lazima kwanza niwe na vigezo, na kabla sijazitaja asilimia, hebu nitaje vigezo.
Sawa. Nipe vigezo.
Turudi msimu uliopita wa maana wa CAF Champions League.
Ndio. Ndio.
Yanga alicheza mechi zake tano kwenye makundi.
Sawa.
Mechi moja tunakumbuka alifungwa ya kwanza ile na Belouizdad 3-0.
Ya kwanza ile. Pigwa na Belouizdad kule 3-0.
Mechi ya pili akaja hapa kwa Mkapa akasare na Al Hilal 1-1.
Akasale. Ndio.
Baada ya hapo alienda kucheza kule
Alienda kusale tena kule na Medeama.
na Medeama, na alivyorudi nyumbani alishinda Medeama 2-0 kama unakumbuka vizuri.
Akampiga Medeama. Ndio, alafu baada ya hapo ndo akaja kutana na Belouizdad.
Akakutana na Belouizdad akampiga 4, akawa amevuka akaenda kukamilisha tu ratiba, akashinda, akafungwa goli 1 na Al Ahly akawa amepita.
Akapiga 4, akavuka. Naam.
Hakushinda mechi ya ugenini hata moja Yanga kwa msimu uliopita.
Okay, ule aliyopiga mwingi ni ugenini ni ule?
Ni ile, lakini unaiangalia ile mechi ya Medeama FC, Yanga alichezaje?
Ndio.
Alimshambulia sana Medeama, na kuna dakika za mwisho Kibabage alipata goli, lakini refa alinyoosha kwamba ni offside, ila kwa marejeo ya picha za video VAR, kwa video ilionyesha kwamba lile lilipaswa kuwa goli.
Kweli. Kwa goli. Lile lilipaswa kuwa
Of course marefa ni binadamu, wenyewe hawana hiyo nafasi ya kuona kama sisi, na VAR ilikuwa haitumiki, ukumbuke haitumiki kwenye makundi.
kwenye makundi haitumikagi.
Kwa hiyo kama marefa wangekuwa makini, manake kule angetoka na ushindi, lakini akaja kushinda mechi zake mbili nyumbani.
Mbili nyumbani.
Al Hilal msimu huo wa mwaka jana kwenye kundi lake alikuwa na Esperance de Tunis, akawa na Petro de Atletico ambaye ndiye aliongoza kundi kwa pointi 12.
Ndio.
Yeye akawa watatu akiwa na pointi 5, alafu Etoile du Sahel ya Tunisia vile vile Ndiye aliyeshika mkia, nafikiri alikuwa na pointi 4.
Kundi lilikuwa la moto lile.
Kwenye zile mechi ambazo alizicheza Al Hilal, kwa maana ya pointi 5 alizozipata, pointi zote 5 alizipatia kwenye uwanja wake wa nyumbani.
Ndio. Okay.
Mechi moja alishinda na Esperance, akatoa draw na Petro Atletico, akatoa draw na Etoile du Sahel, lakini alifungwa mechi zote za ugenini, zote za ugenini. Sasa kinaitupa picha gani? Al Hilal ni timu kubwa kwa uzoefu kama ambavyo tumesema.
Ndio.
Timu nyingi ambazo zina ni zoefu kwenye haya mashindano ya Champions League zinapoenda ugenini mara nyingi huwa zinakuwa na approach ya kujilinda.
Hasa jamii ya Waarabu.
Jamii ya Waarabu wenyewe cha kwanza ni kulinda lango.
Ndio.
Tukipata sare tutashukuru Mungu, alafu watafanya counter attack, mashambulizi ya kushtukiza, wakibahatika wakufunge. Lakini priority kubwa ni kwamba shinda mechi zako za nyumbani, hizi za ugenini jizuie, usifanye nini, usifungwe. Kwa hiyo ndivyo wanavyocheza hivyo timu za Kiarabu. Lakini kocha wao Ibenge nimemwangalia kipindi yuko AS Vita Club, lakini kipindi yuko na RS Berkane, ameshacheza na Simba mara mbili.
Naam, nakumbuka kidogo. Ndio. Ndio.
Mchezo wake yule ni kocha mkubwa na mzoefu, mara zote
Na Simba amecheza mara tatu hapa.
anavyokuja kucheza taifa huwa anacheza defensive game, sio timu inayoshambulia, haifunguki.
Okay. Haifunguki.
Na kwa hiyo ni kama mchezo wa Ibenge ndivyo ulivyo. Nikilinganisha na hiki kilichotokea mwaka jana, unaweza ukaona ni timu ambayo iliyokuwa inajaribu kujilinda, lakini kwa namna moja ama nyingine wanakuwa wana concede goal then wanatoka wakiwa wamefungwa, ila sio kwa margin kubwa ya magoli, wanafungwa goli moja. Mechi aliyofungwa goli nyingi nadhani ya ni moja, ni goli moja moja ndilo alokuwa akifungwa.
Kwa ni wazuri kujilinda.
Sasa ni wazuri kwenye kujilinda. Nimemsikiliza leo kwenye press conference Ibenge, yeye anasema Yanga anakiri Yanga ni timu ambayo kwa hivi karibuni imekuwa na wachezaji wazoefu wakubwa wenye uwezo wa kuamua mechi dakika yoyote. Kwa anasema ni gemu ambayo kwake ni ngumu, na ule ugumu unakuja kutokana na kuondoka kwa kocha Gamondi ambaye alishamsoma mbinu zake. Kwa bahati mbaya anaingia uwanjani anakutana na Ramovic, ni kocha mpya, na Ramovic sio kocha anayejulikana sana Afrika, aina yake ya uchezaji ilivyo.
Kocha mpya.
Hii ni timu yake ya kwanza kubwa kufundisha tena kwenye mashindano makubwa. Kwa kidogo linampa shida mwalimu ya kujua Yanga wataingia na approach gani. Kwa anasema tunatakiwa tuwe wajanja sana. Kwa maelezo yake anasema natakiwa niwe mjanja sana. Ukimsikiliza Ramovic anasema sisi hatujui Al Hilal watachezaje, tumewatazama, lakini tunatarajia kwa kiasi kikubwa watacheza mpira wa kudefense, low block defensing game. Tutajua sisi tutakavyopambana nao. Kwa hiyo ninatarajia kuona mpira wa kesho Al Hilal akiwa nyuma, Yanga akishambulia sana. Ramovic anasema tunatakiwa kuwa makini sana wakati tunashambulia, tusiruhusu mashambulizi ya mshtukizo. Kwa kama tunaenda twende wote, kama tunarudi turudi wote. Manake kama Yanga watarudisha ubora wao wa pre-season, hasa kwenye kuconvert zile nafasi wanazozitengeneza kuwa magoli, basi wana nafasi kubwa ya kupata ushindi, kwa sababu Al Hilal atakuja kujilinda kwanza.
Naam.
Mpira utakuwa unachezewa kwake muda mrefu. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi ni makisio, sisi sio watabiri, ni makisio.
Kwa mtazamo wa
Nampa 60% Yanga kushinda na 40% Al Ahly kushinda.
Yanga. Kwa maelezo hayo, kama nitakuwa nimekuwa makini kwa mtazamo wangu, nahisi basi kunawezekana mechi si ikaisha Isikosekane red card au kadi nyingi sana za manjano, kwa sababu kama Yanga wakifunguka, kwa maana kwenda kukaba kama unavyosema, waanzie kukaba mbele na kushambulia, huoni kwamba kama Waarabu kwa mfumo wao wanaokwendaga kichukua wako viberenge, huoni wanaweza kaleta majanga ambayo yanaweza kapelekea wachezaji wa Yanga wapani kwenda kupiga ngwara, kushika, kufanya nini, na marefa ndo hao ambao ni Waafrika, na sijui refa ni wa wapi huyo,
Tusiangalie sana marefa wanachezesha vipi.
kwamba okay, kwamba kwa tukio hilo wanaweza kajisahau kwamba anashambulia, wanaona kama wepesi, alafu wakinyang'anywa hawa sio Pamba Jiji.
Unachokisema ni sahihi na kinaweza kikatokea.
Kuna Sergio Poku pale,
Ya, kuna Mohamed Abdurrahman mchezaji ambaye aliwatoa Yanga msimu ule wanaenda shirikisho, ndiye aliyefunga, yupo, ndio striker wao pale, yupo.
yule yupo
Lakini Yanga walijifunza kwa Belouizdad msimu uliopita, walikuwa wanamiliki sana mpira
okay, wao Yanga na waliupiga mwingi sana ile mechi na ndio mechi ambayo walipiga mpira mwingi
Yanga ile mechi ya kwanza, na ndio waliadhibiwa kwa mtindo huo unaosema wewe,
kwamba mkwenda ameshambulia wala kichukua moja kamba,
ndio. Na juzi kwenye ligi waliadhibiwa na Tabora kwa mtindo huo huo.
ndio wamejisahau, moja tushambulie tushambulie.
Nikukumbushe, baada ya kuadhibiwa na CR Belouizdad, Yanga alibadilisha mchezo wake. Alikuwa anashambulia lakini anaacha watu nyuma wa kuhakikisha kwamba wana cover zile nafasi endapo inatokea inapigwa counter attack.
Ah,
Lakini hawa wachezaji ambao ni mafullback na midfield wanakuwa wepesi kurudi kukava zile nafasi, hasa midfield namba 6 na namba 8 wanakuja kukava hizi nafasi ambazo zimeachwa na mabeki wa pembeni, kwa sababu inategemeana na aina ya mchezo mnaocheza.
ndio
Yanga wanapenda kutumia 3 4 2 3 1, mabeki wanne, viungo wawili katikati tunaita wa ulinzi, alafu viungo wa ushambuliaji watatu na mshambuliaji mmoja.
ndio
Hawa wachezaji wawili mafullback wanakuwa wanaenda kuongeza namba ya wachezaji kule mbele. Kwa hiyo huku nyuma wanakuwa wanabakiwa na wachezaji wawili. Sio hapo kama unanielewa?
vizuri sana kuelewa, niko makini kukusikiliza, ingawa kuna kitu nitaka niulize hapa.
Ndio.
Wasiwasi wangu kuhusiana na Yanga, mabeki hawa wawili tegemezi, naona bado wana shida, kama namba mbili huyu Yao Jeshi alikuwa majeruhi, na kama atarudi kucheza kwenye mechi hii atakuwa form. Namba tatu na yeye tegemezi na alikuwa majeruhi,
Ni sawa.
Boka
Kwa ripoti ya walioitoa Yanga leo, wanasema wana wachezaji wanne ambao ni majeruhi.
ndio ambao yupi na yupi, ndio sawa
Ni majeruhi. Boka, Clement Mzize, Azizi Andambwile pamoja na
sawa, Yao Kouassi
hapana, pamoja na Khalid Aucho kiungo mkata umeme.
mkata umeme,
Kwa hiyo kwa upande wa Yao Kouassi hayupo kwenye hiyo orodha, yupo, ila haiwezi ikawa sababu sana kwa timu inayocheza kitimu.
manake yeye yumo,
Kibabage hana quality ile ya Boka, lakini sio mchezaji mbaya, sio mchezaji mbaya.
ndio japo
Kwa hiyo shida huwa inakuwa ni kwa wale mabeki wawili wa katikati, asipokuwepo Dickson Job pamoja na Ibrahim Bacca, na madhara yameonekana juzi kwenye hizi mechi za ligi wakati hawa watu wawili hawapo.
wale wawili wakati Baka Aucho,
Hapo maana yake tuzungumze sasa, itategemeana na approach ya kocha anacheza vipi, kwa sababu
japo kwa Kibabage kwangu mimi nikimwangalia Boka, maoni ya watu wengi yanaonekana Boka ni mzuri sana kwenye spidi, Lakini kile anachozalisha mpira wake wa mwisho tofauti na Lomalisa, kwamba kwenye kukaba anaonekana Kibabage ana uwezo mzuri wa kukaba, ana uwezo mzuri wa kushambulia, ila hana mambo mengi, zile mbwembwe hana. Lakini Boka anakimbia, ila ukiangalia mpira wa mwisho huwezi kulinganisha na Lomalisa. Kwa hiyo inawezekana pengo lake lisiwe kubwa sana.
Hapana, hapana. Kwenye krosi Boka ni mzuri, na ukumbuke huwa anakimbia kipindi ambacho kuna nafasi, kwa maana ya kwamba timu pinzani wamesogea mbele, utapigwa mpira mrefu, atatumia mbio zake alizonazo, ataufikia na anapiga cross wakati ambapo mabeki wa timu pinzani hawajajipanga vizuri au wako kwa idadi ndogo kwenye eneo lao.
Ndio anapanda ndogo.
Shida ya Yanga msimu huu imekuwa ni kuzimalizia zile nafasi wanazozipata ziwe magoli. Ndio maana idadi ya magoli iliyofungwa na Yanga hasa kwenye ligi, ondoa Champion League, imekuwa ni ndogo sana.
Ukuru wamefanya vizuri.
Yao Kouassi alichangia magoli mengi msimu uliopita, mpaka sasa hivi bado hauyaoni yale.
Ndio.
Ninadhani ni eneo ambalo tunatakiwa tulione kesho sasa, ndio kocha mpya ameleta nini ndani ya timu.
Kikosi, nipe kikosi chako.
Kwa upande wangu ninadhani
Ungekuwa kocha wewe,
golini Djigui Diarra.
unampanga Diarra.
Djigui Diarra, Yao Kouassi namba 2, Boka na Dickson Job.
Sawa. Boka si ndo majeruhi?
Kama Boka hayupo maana yake Kibabage ndio huwa anacheza pale mbadala, lakini Dickson Job na Baka watacheza pale katikati.
Kibabage. Yupo Kibwana. Mimi nataka kikosi chako. Yupo Kibwana naye anaweza kaingia mechi ya kesho.
Sawa, hajatumika muda mrefu, kwa hiyo kumuingiza kwenye mechi ya kesho sidhani kama lina afya sana, wakati upo mtu ambaye anaweza akacheza. Na Kibwana vile vile ukumbuke kiasili ni beki namba 2, sio beki namba 3.
Ndio. Ndio.
Na ambaye tunamzungumzia hapa ni Boka ambaye ni beki namba 3.
Namba 3.
Na namba 3 huwa anacheza Kibabage vizuri.
Kibabage.
Kwa hiyo na namba 3 Kibabage, 4 5 ni Dickson Job pamoja na Baka.
Kibabage namba 3 wako Kibabage. 4 5 6.
6 kama Khalid Aucho atakuwa mzima, manake atacheza.
Ripoti imeshasema sio mzima.
Mimi nitatembea na Duke Abuya.
Apige 6.
Duke Abuya. Namba 8 atasimama Mudathir Yahya Abbas. Alafu 9 nitamweka Dube, ndio Aziz Ki, Maxi na Pacome.
Dube mwenye siku yake.
Au namba wamezidi hapo.
Hapo 8 umeshaweka, 9 umeshaweka, bado 7 na 11.
7 na 11.
Maanake Dube 9, 8 Mudathir, 6 Duke, 7
Okay. 7 atacheza Aziz Ki.
okay, na 11
11 atacheza Nzengeli Max.
Max. Kwa Pacome Chama benchi.
Pacome, nimemtaja namba 10.
Na 10 hujataja.
Namba 10 sasa ndiye atacheza Pacome.